Karibuni na ujambo mtazamaji, pia msikilizaji wetu mpendwa, kwa ukurasa wetu mpya wa matangazo ya Ijumaa ya tarehe Disemba 15 kupitia The JoFa Media. Ninaye kukaribisha ni mimi Mmolelwa Msekidide. Lakini kabla ya yote, sikilizeni kwanza muktasari wake. Uongozi wa kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wathibitisha kupokea kibarua cha usitishwaji vita kutoka nchi ya Marekani. Huko Tigray nchini Ethiopia, njaa ya waua watu 176. Mtazamaji pia msikilizaji wetu, hayo ni machache, mengi zaidi ni hivi punde tu, usibanduke. Naam. Tufungue panzia yetu na habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mkoani Kivu ya Kaskazini, nafasi ambako viongozi wa jeshi wapokea kibarua cha usitishwaji vita mnamo masaa 72. Kibarua hicho kimetoka Marekani. Mengi zaidi anayo mwenzetu Banza Alestarsis.
Jeshi la taifa FARDC lilithibitisha kwamba lilikuwa limepokea agizo kutoka kwa uongozi wake wa kutazama namna ya kuacha vita. Kibarua hicho kimetangazwa tangu Jumatatu na Marekani, kulingana na taarifa kutoka kwa Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya White House siku ya Jumatatu. Mapiganaji wote walihusika kuachana na mambo ya kivita. Kabla ya tangazo hii, FARDC ilithibitisha Jumanne Desemba 12 kwamba alikuwa imepokea amri yoyote ya ngazi ya juu kuhusu uchunguzi wa kuacha vita na mapigano kwenye maeneo yote ya Kivu Kaskazini. Msemaji wa gavana wa kijeshi huko Kivu Kaskazini alibainisha kuwa wanajeshi wanaendelea na operesheni wao ili mradi kumteka adui anaendelea kumiliki udongo wa DRC. Marekani ilikaribisha mnamo Desemba 11 usisitaji wa vita wa masaa 72 ili kutekelezwa pande zote mbili zinazorotesha usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku DRC na Rwanda zimeeleza kuunga mkono pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano kwa masaa 72 ili kuendelea na utekelezaji wa hatua za kujenga amani na kuwalinda raia wa nchi hizo mbili. Hapa ni kinukuu: serikali ya Marekani itatumia kijasusi na kirasilimali zake za kidiplomasia kufuatilia shughuli za vikosi vya jeshi na vikundi vyenye silaha visivyo na serikali wakati wa kusitisha mapigano, na Marekani pia inaounga mkono kurejea mchakato wa Nairobi na Luanda unaolenga kushughulikia mambo ya sasa na ya kihistoria yanayoendelea dhidi ya mgogoro wa muda mrefu. Mwisho wa kunukuu. Kulingana na msemaji wa gavana wa kijeshi ya Kivu Kaskazini, Luteni Kanali Njike Kaiko Guillaume, amesema kwamba ni amri hii ambayo inahalalishwa na utulivu unaoshuhudiwa kwa siku mbili kunako shamba la mapambano kati ya Masisi na huko Nyiragongo.
Tutokapo na habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tujielekeze moja kwa moja huko kaskazini mwa nchi ya Ethiopia, eneo la Tigray, nafasi ambako watu 176 wameuawa kutokana na njaa. Habari tulizopata zadokeza kuwa watu wasiopungua 176 wameaga dunia katika eneo la Tigray la kaskazini mwa Ethiopia kutokana na njaa iliyosababishwa na ukame ambao umeendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Mshirikishi wa eneo Adush Asimilash aliambia channel ya Tigray TV siku ya Jumatano kuwa wanawake 75 ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha kutokana na njaa katika eneo hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Anadolu, watu 24 wameaga dunia vile vile katika wilaya ya Taheda Emba jimboni Tigray, na ndiyo wahanga wa hivi karibuni wa makali ya njaa katika eneo hilo. Mwishoni mwa mwezi uliopita, zaidi ya watu 50 waliripotiwa kuaga dunia katika maeneo ya kaskazini mwa Tigray na Amhara huko nchini Ethiopia kutokana na njaa. Hivi karibuni Kamisheni ya haki za binadamu ya Ethiopia EHRC ilisema wakimbizi zaidi ya 30 wamepoteza maisha kutokana na njaa na utapiamlo katika jimbo la Gambela lililoko magharibi mwa nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Ukame unashuhudiwa licha ya nchi za pembe za Afrika kukumbwa na mvua za hivi majuzi El Nino. Kwa ujumla watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha katika wiki za hivi karibuni kutokana na njaa iliyosababishwa na ukame ambao umeendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Huku maeneo ya kaskazini mwa Ethiopia yakikabiliwa na ukame mkubwa, baadhi ya maeneo ya kusini na mashariki mwa nchi hiyo yamekumbwa na mvua kubwa za El Nino. Pembe ya Afrika na eneo zima la mashariki mwa Afrika linakabiliwa na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa ya El Nino, kuanzia hali ya ukame na kukumbwa na mafuriko, masuala yanayosababisha maafa kwa jamii. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, sina cha ziada. Huo utakuwa mwisho wa taarifa zetu. Ombi langu kwako ni kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wengine. Hiyo pekee ndiyo dawa ya kupata habari kemkemu kesho, na huo ndio utakuwa mchango wako kwetu. Studioni mlikuwa nami Mmolelwa Msekidide, na hii ni The JoFa Media. Hadi tutakapokutana tena hewani, kwaherini.